Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mada yetu ya leo itakuwa juu ya mchakato wa kukusanya maoni ya raia kuhusu mtaala wa CBC, Competency Based Curriculum. Maoni haya yakusanywa na jopo kazi linaloongozwa na Profesa Raphael Munavu na limepangiwa kuzunguka Kenya nzima. Mombasa walikuwako jana wakikusanya katika shule ya sekondari ya wanawake ya Coast Girls. Ili tuifahamu mada hii kwa uzuri, ni muhimu tuwe na background information ya curriculum zilizotumika na inayotumika Kenya. 1967, baada ya kubuniwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakati huo zilikuwa ni nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania, zili adopt education system ya 7-4-2-3. 7 years ni primary education. Kimaliza klasi cha saba wafanya mtihani ya CPE, Certificate of Primary Education. Kisha miaka 4 ni O level. Kisha miaka 2 A level. Kuna KACE, Kenya Advanced Certificate of Education. Kisha 3 years ni minimum university education. System hii iliendelea mpaka Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipo collapse. Rais mstaafu mwenda zake Daniel Arap Moi 1985 alibuni 8-4-4 system, miaka 8 primary education, ukimaliza wafanya KCPE, Kenya Certificate of Primary Education. Miaka 4 shule ya upili sekondari, ukimaliza wafanya KCSE, Kenya Certificate of Secondary Education. Miaka 4 ni minimum miaka ya university. Ikaanza na balaa na vishindo, kila muda ikifanyiwa marekebisho mpaka 2017 aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kama sehemu ya legacy yake akazindua CBC. Na hapo utaona marais, mtu binafsi, kwa ajili ya kujenga jina lake kitarehe, aweka curriculum inayoathiri mamilioni ya watoto Kenya bila kujali itaathiri kwa uzuri au kwa ubaya. Kisa na maana ataka kuweka legacy. Hii CBC Competency based curriculum, miaka 2 pre-primary education, miaka 6 primary education, miaka 3 junior secondary education, miaka 3 mengine senior secondary education na miaka 3 minimum university education. Ni 26333. Wakati huo Cabinet Secretary of Education alikuwa ni Fred Matiang'i. Wakabulldoze bila kushirikisha wadau, wakiwemo wahusika wakuu nao ni walimu. Kila mtaala curriculum huwa kuna philosophy inayotarajiwa kama natija ya kutekelezwa mtaala ule. Philosophy ya CBC ni to prepare a better generation for tomorrow, kuandaa kizazi bora kwa ajili ya siku za usoni. Mitaala yote mitatu, iwe wakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, iwe 844 iliyozinduliwa na Moi, na hii ya karibuni ya CBC. Msingi wa education system zote hizi ni urathi tulioachiwa na mkoloni bepari kafiri Mwingereza. Hatukujikomboa na mfumo wake wala na education system yake wala na economic system yake. Aliondoka yeye tu physically, akawata vibaraka ambao waendeleza system aliyoziwacha yeye, ikiwemo economic system na education system ambayo ndiyo sasa yatuathiri kama CBC. Na mkoloni alipokuja hapa hakukuta faragha, vacuum. Alikuta Uislamu umetawala na mfumo wa Kiislamu watabikishwa. Education system ya Kiislamu tunapaka writings za Kiswahili kwa herufi za Kiarabu, madaris, katatibu. Polepole Mwingereza akapenyeza. Leo twalipa maelfu ya pesa kama karo ya shule. Zama zile skuli bure, vitabu, kalamu bure. Na akaanza na mavazi yanayoshabihiana na madrasa, karugushi. Usipokuja shule, superintendent wafuatwa mpaka nyumbani bana, watarajiwa skuli, wangojewa skuli. Ukimaliza una direct employment, power lighting, posta na kwengineko. Akajenga imani kwa ukisoma skuli utapata kazi. Akafungamanisha, akapega swala la elimu na swala la riziki. Upande mwingine akasuffocate madarisi zetu, wewe ukisoma utapata nini? Ikawa anaizungumza kizungu ni msomi, asiyesoma kizungu ajuae Kiarabu kusoma na kuandika ni illiterate, ni ummi. Ndugu zangu Waislamu, education policy ya mkoloni kafiri na manhaj syllabus aliyoziweka, lengo lake la kwanza ni kukata fungamano baina Muislamu na itikadi yake ya Kiislamu.
Pili, kureplace turathi, culture, dini yoyote, fikra yoyote ni kwa culture inayosomwa, akaireplace na badala yake tukawekewa culture yao. Kila asomaye you are westernized. Imagine mtoto mdogo kuanzia nursery mpaka primary, na siku hizi kuanzia 12 mpaka magharibi, bongo lake lajazwa. Huku lengo la tatu ni kuzuia revival ya Kiislamu. Shida tunazionazo za mfumo wa kikafiri na balaa zao, lakini suluhisho za kutoka kwenye balaa hizi hizi, tusifikirie Uislamu. Ndio maana ikaitwa secular education, tenganisha dini na itikadi ya dini na Muislamu. Upande wa pili ni kuhujumu madrasa system, na iko kwa polepole tangu watu wakisoma Jumatatu mpaka Ijumaa, half day, kisha kuna madrasa ikienda mpaka alasiri, ikienda mpaka magharibi, ikienda mpaka Jumamosi half day, ikienda Jumamosi mpaka jioni, wengine mpaka Jumapili wenda. Watarajia mtoto wako wewe aende madrasa half day Jumamosi na half day Jumapili, atashika nini katika dini yake? Ingekuwa ihtimamu tulionao kwa skuli tukaitia madrasa, tungekuwa na watoto maulamaa. Kwa with time wakasuffocate madrasa zetu, na kila ikenda si tuona suluhisho tuwe na integrated. Kizungu kuintegrate ni moja kumezwa na nyingine. Kwa hiyo skuli ya meza elimu ya madrasa zitawekwa period mbili tatu, ashasoma dini, akimaliza 8 akipewa shahada ya thanawi ama ya mutawasit, ukimsikiza hakuna kitu. Pili, kutenganisha Waislamu na lugha yao rasmi ya dini yao, nao ni Kiarabu, ndiyo lugha iliyobeba sources za dini yetu, Qur'ani, hadithi, fiqh, zote kwa lugha ya Kiarabu. Mtoto asoma 8 years primary, 4 years secondary. Kwa hizi miaka mingapi? 12 years angesoma lugha ya Kiarabu. Twajua Kizungu na grama hata kuliko Mwingereza mwenyewe huko barabarani. Past tense, you noun, verb, balaa moja kwa mbili. Na tunajifakhiri tatizo Kizungu, no, I'm educated bana. Tatu, kuleta mkengeuko wa vijana. Sisi tunasema vijana wakuwa wahuni, vijana wakuwa makatili, vijana wakuwa magangsta. Ni product ya education system. Wamerithi gangsterism za Ulaya na Amerika, wawajiza kwa sababu ni product ya education system yao. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeweka siasa ya education. Lengo lake ni kujenga shakhsia, personality ya Kiislamu. Nayo kwanza aklia, mentality iwe ni mentality ya Kiislamu. Msingi wake ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii la ilaha illallah itamzuia kuiba, itamzuia kuzini, itamzuia kutumia uraibu, kwa sababu Mungu na mtume wake wameharamisha. Pili, kujenga nafsia, conduct ya yule Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Alaq aya ya kwanza mpaka ya 5 asema, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam Allama al-insana ma lam ya'lam. Iqra, hii ni amrun bilqiraati, hii ni amri ya kusoma, ni amri agizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa kuwa hakuna dalili ya takhsis ya kufundishana yeye peke yake, pia ni amri kwa ummati Muhammad. Kwa hivyo sisi ni umma wa iqra, wa kusoma. Kwetu sisi kusoma ni jukumu la kidini, si hobby, si part time. Sisi ni umma tulioerevushwa na dini yetu kutafuta elimu. Ndio kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Majah inaosimuliwa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, Mtume rehma na amani zifikie asema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi. Muislamu si ignorant follower ama blind follower. Muislamu ukifanya wafanya ala basira. Ndio utaona katika miji yetu, si madrasa tu, mpaka misikitini, mpaka manyumbani kuna hilakul ilmi za watu kusoma na kuerevuka. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Bimaana soma kwa msingi wa kumjua Mola wako, si kumtenganisha mtu na Mola wake. Secular education, soma umjue Mola wako. Ndio Mwenyezi Mungu asema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wamchao Mwenyezi Mungu zaidi ni maulama. Kila ukisoma yazidi khashya na uchaji Mungu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hapo utaona Mwenyezi Mungu amejisifu yeye Mola kwa sifa ya uumbaji. Hakusema usome kwa jina la Allah. Kwa nini? Kwa sababu ukitafakari maumbile ya Mwenyezi Mungu, huku ni kusoma, utafikia natija ya kuwa kuna muumba mmoja aliyoumba. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. Mungu aliumba viumbe vyote, katika viumbe vyote akam single out mwanadamu. Aliumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Kwa nini mwanadamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tini aya 4 asema, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu kwa hakika amemuumba mwanadamu kwa umbile zuri. Umbile lako je ladhihirisha maajabu ya Mwenyezi Mungu? Macho yako, pua, mkono, genetic setup yako. Khalaqa al-insana min 'alaq. Hali ya kuwa fertilization yaanza na nutfa, tone la manii, lakini Mwenyezi Mungu ametaja alaq, pande la damu, tone la manii kisha pande la damu. Kwa nini? Kwa sababu tone la manii mtu aweza kutoa nje ya uzao wa mwanamke, mwenye kuota, mwenye kufanya masturbation, manii ya mwaga nje. Lakini tone la damu ni wapi? Kwenye uzao wa nani? Tafakari uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mkarimu. Ukarimu wa Mwenyezi Mungu ni kuwa huwa alladhi yu'ti biduni muqabil, Mungu akupa hali ya kuwa hatarajii in return chochote, si riziki, si kura yako awe Mungu, la. Kwa hivyo kwa ukarimu wake katika neema zake nyingi ni elimu. Alladhi allama bilqalam, aliyefundisha kwa msaada wa kalamu. Kusoma ni kupitia kwa kalamu. Ndio mtu ambiwa huyu ni literate, bimaana ajua kusoma na kuandika.
Ukijua kuandika kwengine ni sahali. Allama linsana ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefundisha mwanadamu mambo aliyokuwa hayajui. Asli ya elimu, asli ya elimu inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Baqara aya 31, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'allama Adama al-asmaa, Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote. Alimfunza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ika pass on kabla kwa hajui kitu. Pia sisi leo anayezaliwa hajui kitu akitoka matumboni mwa mamake. Surati An-Nahl aya 78, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, kizaliwa kuna ujualo, baadaye wafunzwa na elimu iliyoko si kwa wanadamu, twatreni mpaka wanyama wa kuwinda, ni elimu hiyo. Suratul Maida aya 4, tuallimunahunna mimma allamakumullah, mnawafunza mliofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wahi, ndio Qur'ani, ndio yaliyoko katika hadithi. Mitume ni walimu wamekuja kutufundisha. Turejee katika mchakato wa kukusanya maoni juu ya curriculum ya CBC. Mtaala huu ni mtaala uliofeli hata kabla ya implementation, na nitaeleza sababu tano. Kwanza, nimesema miaka yake miwili pre-primary, 6 primary, 3 junior secondary, 3 senior secondary, 3 university. Hawa junior na senior secondary 3 years ni watoto wa takriban baina miaka 10 mpaka 15. Kwa imagine mtoto huyo ambaye akili yake na umbile lake la primary level anakuwa elevated kwa secondary, akutana na watoto waliobaleghe, si katika wasaili wa tarbia, watamkoroga, huenda karisi mabaya ya wale na kuathirika kirahisi. Pili, umetekelezwa kwa haraka hata kabla ya matayarisho au kushauriwa washikadau katika sekta hii. Tatu, walimu waliopo hawajatrainiwa vizuri kuweza kufunza CBC. Si rahisi. Mtu atasema basi watatrainiwa. Huyo atakayewatrain hawa trainers mwenyewe pia lazima trainiwe yeye. Level ya kwanza huyu trainer atrainiwe yeye, kisha yeye ndo atraini walimu. Ndio ikawa ni sababu kuu ya katibu mkuu wa KNUT, Kenya National Union of Teachers, Wilson Sossion kupinga mtaala huu. Nne, kuna lack of infrastructure. CBC ni kama personalized learning, yahitaji klasi yenye idadi ndogo ya wanafunzi. Mwanzo Kenya ile ratio ya mwalimu na mwanafunzi kama ilivyowekwa na UNESCO haijatimia. Yahitaji kujengwa si tu klasi, shule zaidi, library zaidi, workshop zaidi, computer room. Hizi zote zaingia katika sababu ya tano, lack of funds, pesa. Nchi filisika, tutaka makubwa. Kula yetu ni tabu. Kula yetu ni atakaye supply computers kwa public school ni nani? Kwa hivyo mtaala huu private waweza ukafanya, public school zita collapse. Hata private wazazi walia, mara mtumwa mshipi, mara mtumwa sijui kiazi, mara ingkuwa nzani. Tutafuta nani? Tutafuta mpishi.
Tutafuta mshonaji ama ni mtu anlala kiinuka CBC ndio system. Ndugu zangu Waislamu, kwa muda education system imekuwa commercialized, ni biashara. Hiyo 844 kila mwaka utasikia kuna revised version, kitabu cha yule hakimfai tena, na sasa mambo mengine, sasa vitabu vipya vipya, sampuli sampuli. Hizo pesa serikali hawana na raia walalahoi pia hawana. Kwa msimamo wetu, pamoja na kwa yale tuliyoeleza mwanzo, kwa mtaala huu haufai, na tusimame tutoe sauti zetu, tusilalamike kando kando, tusimame tutoe sauti zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.